Hai, ni aje? Ni siku nyingine tena na sisi kama MultiSide tunatumai uko poa, pia tuko poa kabisa. Okay, hichi ni chuma kipya kabisa kinachotufungulia mwaka 2024 na ambacho kipo poa sana. Of course ni moja kati ya movie ambayo imechezwa kweli kweli. Director movie hii nampa salute 100%. Songa nami mpaka mwisho kujua mzigo mzima upoje. Lakini pia kwa mahitaji ya movie hii tunakupa mchongo mzima wa kuipata. Sasa bila kupoteza muda, tuende kazi. Mzigo unahusu crew ya waizi, and of course hawa jamaa wapo vizuri mno kwenye wizi. Kwanza tunakutana na mshikaji Calvin Hart. Of course tunamfahamu sana huyu mshikaji. Amecheza movie kama vile Jumanji na movie nyingine nyingi hasa hasa za ucheshi. Amecheza kama Cyrus na kiongozi wa kundi lile la wizi. Pia tunakutana na bidada Gugu Mbatha, amecheza kama Abby na agent wa Interpol. Vincent Anosio amecheza kama Dalton. Sula Cabero huyu amecheza kama Camila na alikuwa rubani ndani ya kundi lile, lakini pia mtu ambaye anafahamu mambo mengi sana hasa kudrive. Billy ambaye alikuwa ni mfungua maself, yani mfungua milango ile ya siri. Bila Kim Yunji alikuwa haka na mambo ya internet, lakini pia tunakutana na Vivek Kalra amecheza kama Lucy na alikuwa ni engineer ndani ya kundi lile. Hawa washikaji waliunda kundi ambao kazi yao walikuwa ni kuiba vitu vya thamani. Movie inaanza kuonyesha wakiwa kwenye harakati za kuiba mchongo wa thamani sana ambao ulikuwa ndo siku yake ya mnada. Bwana, baada ya purukushani nyingi sana hasa wao na Interpol, mwisho wanafanikiwa kuiba mchoro ule wa thamani. Lakini mwisho wanauza kwenye black market, lakini pia fedha nyingi wanabaki nayo na fedha nyingine ambayo ilikuwa nyingi zaidi tofauti na ile ambayo ilipatikana kwenye mnada ule ambao alikuwa wampe mtunzaji wa mchoro ule, wanampa pia mtunzaji, hivyo mtunzaji anafurahi sana. Na kiasi kingine kingi zaidi wanabaki nacho. Okay, kuna mtu anaitwa Lars Jackson. Huyu alikuwa ni tajiri mkubwa sana na alikuwa na nia mbaya sana ya kuangamiza watu wengi duniani, hasa hasa maeneo ya Ulaya. Alikuwa anashirikiana na mwanamama kwa jina la Leviathan ambaye alihitaji goldi nyingi sana kutoka kwa Jackson ili waendelee na plani yao waliokuwa nayo wamepanga ya kuangamiza sehemu ya dunia. Makubaliano yao yalifanyika na Jackson alipanga mpango mzima wa kumkabidhi kiasi hicho cha goldi ili plani iendelee. Okay, huku Interpol wanasanukia mchezo, lakini hamna hata mmoja wao anaye uwezo au mwenye mbinu za kwenda kuiba goldi zile ili mchongo uharibike, lakini pia mtu ambaye atawafanya wamkamate Jackson, lakini pia mwanamama Leviathan. Bosi mkuu wa Interpol kwa jina la Kamanda Howdy anamuomba bidada yaani Agent Abby kuongea na Cyrus ili yeye na crew yake wakaziibe goldi hizo kabla hazijamfikia Jackson wakati zinahamishwa kutoka benki ya London kuelekea kwa Jackson nyumbani kwake. Hapa inakuwa changamoto kidogo kwa bidada Abby kushawishi Cyrus kuingia kwenye mission, kwani Cyrus na bidada Abby walikuwa wameshakosanaga zamani na walikuwa wameachana, kwani walikuwa wana date kipindi hicho. Bidada Abby alikuwa ametumwa kama undercover ili kumpeleleza Cyrus, lakini baadaye walikuja kukosana baada ya Cyrus kushtukia mchezo na kugundua kwamba hamna mapenzi ya dhati. Bwana, mwisho Cyrus na kundi lake lote wanakubali, kwani waliahidiwa na Interpol kwamba watapewa uhuru wao, lakini pia hawatashtakiwa tena kwa kosa lolote la wizi ambalo wamelifanya nyuma. So washikaji wanakubali, kwani wanatamani kuwa huru. Wanakaa wote chini na kufikiria sana, mwisho wanapata plani, na plani yao ilikuwa hii: watatumia private jet ambayo itakuwa inaruka pembeni ya ndege kubwa bila kuonekana kwenye rada, ikiwa na bidada Camila. Kisha watazihamisha goldi zile kutoka kwenye ndege ile kubwa kwenda kwenye private jet yao kabla hawajafika Ujerumani, yani wakiwa katikati ya London na Ujerumani. Ndani ya ndege watakuwa na kikundi wengine tofauti na Camila ambaye yeye atakuwa kwenye private jet. Billy yeye atahusika na kufungua selfu ambalo goldi zimefichwa ndani yake. Cyrus na bidada Abby watashirikiana kwa pamoja kuwazubaisha magaidi wale wa Jackson ambao wapo ndani ya ndege ili wasamkie mchezo. Plani inaenda sawa, na wakati wanaanza kazi, Lucky ambaye alikuwa ni engineer anapiga simu na kuambia kwamba yeye hatakuwa nao kwenye misheni hiyo. Hivyo majamaa wanaumia sana, lakini mwisho wanakubali, kwani mshikaji alifanya kazi sana. Wanahisi labda mshikaji anaogopa na au ana sababu za msingi. Tatizo linakuwa hapa, ndege inalazimishwa kutua kabla ya kufika sehemu husika, na wakina Cyrus wote wanakamatwa na ndege yao ndogo pia inakamatwa baada ya purukushani nyingi sana kutokea ndani ya ndege, na magaidi wanasema private jet ile ndogo ni kusafirisha goli zile kutoka hapo alipo mpaka kwa mheshimiwa Jackson. So ni kama vile hawakufanya kazi, kwani mzigo bado unaendelea na mission inazidi kuwa nzito kwao. Bwana, baada ya mzigo wa goldi zile kuhamishwa ndani ya private jet, ndani ya ndege hakukuwa pametulia, kwani mkono ulipigwa sana kati ya Cyrus akishirikiana na Abby, lakini pia na magaidi wale. Mwisho Cyrus na Abby wanafanikiwa kuwadhibiti magaidi wale, lakini sasa ndege inaenda kudondoka. Na wapi inadondoka? Bwana, ndege ilienda kudondoka nyumbani kabisa kwa Jackson. Yaani ni kama mzigo umejipeleka kwa Jackson. Hivyo mission inakuwa boom boom, yani mission haijaenda kama walivyotaka. Hivyo Jackson anawakamata wote baada ya ndege yao kutua tu chini. E bwana, Jackson anafurahia sana kwani mzigo umemfikia kwake. So wakati ule ule anamuua mwanamama Leviathan.
Lakini pia pale pale ghafla Interpol wanatokea, hivyo inakuwa auheni kwa Camila, Cyrus lakini pia na Abby. Interpol wanamkamata Jackson na wanamweka chini ya ulinzi, lakini pia Camila, Cyrus wanaachwa huru, lakini pia bidada Abby anaamua kuachana na kazi ya Interpol na anaamua kuandamana na Cyrus, kwani wakati huu anampenda sana Cyrus. Bwana, baada ya hapo tukajua ndo mzigo umeisha, lakini kiuhalisia mzigo haukuishia hapo, tunaonyeshwa nyuma mzigo ulitokeaje. Bwana, washikaji wale hawakuondoka mikono mitupu bwana, mzigo wote wa gold waliuiba wao, tena bila ya mtu yoyote kushtuka, kati ya Jackson lakini pia Interpol. Ndo kazi iliyokuwa ya Lucky ambaye aliomba kushiriki misheni ile, hivyo watu wengi hawakujua, lakini kumbe ulikuwa nyuma kuna mission iliyotokea. Kiuhalisia mzigo ulibadilishwa kabla haujaingia kwenye ndege, yani kabla hujaanza kusafirishwa, na wao wakabaki na gold original, gold fake ndio ambazo Jackson na Interpol walikuwa wanazipambania. Interpol wanakuja kushtukia mwishoni kabisa mchezo ukiwa umeshaungua, lakini pia washikaji wale wakiwa wameshajikataa. Huo ndio unakuwa mwisho wa movie ya The Lift, lakini pia mwisho wa recap ya leo. Hakikisha una subscribe ili tuonane tena mpaka wakati mwingine. Bye bye.